Kivuli cha malezi kimepotea kwenye dunia. Oh, bibi analia kuona watoto wakipotea kwenye tamaa za mtandaoni, mwisho anabaki na machozi ya.
Oh, Mima.
Vipi?
Safi. Nimegonga muda mrefu sana hapa lakini Tina nifungulie mlango.
Aha, kumbe uko na shida na Datina.
Eh.
Kabla sijaenda mazoezini nimemwacha, atakuwa yupo ndani.
Yaani nikimpigia simu zangu, okay. Nikimtumia meseji hajibu. Sijui hata nimekosea nini dadako. Maana najua ukosefu ni hali ya binadamu. Nimekosea kweli, lakini nishamwomba msamaha. Na mbali na yote nishajua kosa langu ni lipi. Kwa nini nifanya hivi lakini?
Sidhani kama atakubali kuongea nawe, maanake mimi kabla sijaondoka nilivyomwacha hana mudi kabisa kuongea na mtu.
Mima. Sasa kwa nini nashindwa kuongea na mimi? Hebu nimekosea kitu gani labda cha kusema mpaka akae ashindwe kuongea na Kaniki? Mwambie bwana mimi nampenda bwana, kwa nini nifanye hivyo? Eh?
Mimi sijui sasa, yani hapa cha kukusaidia, labda tu niache nikaongee naye afu nitakujulisha.
Usijue vipi wewe hujui chochote? Nisikilize. Tafadhali nakuomba sana Mima. Kiukweli nampenda sana dada yako. Kwa hiyo asinifanyie hivi. Si unanielewa vizuri?
Aya, sawa, usijali, nitaongea naye. Chata ameamua nini?
Sawa. Mima. Ongea naye vizuri basi.
Sawa.
Bye.
Karibu chai bibi.
Asante wangu.
Shikamoo bibi.
Marahaba ndugu. Vipi? Ndio narudi mazoezini?
Mm.
Ya mshatengeneza piga huko. Mshawachanganya wanaume wa watu huko nje, ndio mnarudi nyumbani. Nyumbani kwenyewe uchafu mtupu. Hujatandika kitanda, hujafagia, uchafu mtupu. Eh? Yaani nyinyi mnategemea tu dada wa kazi yupo. Kwa hiyo ndio anakulemeza nyinyi msifanye kazi za ndani huko. Eti kwa sababu dada wa kazi yupo. Mkijaolewa kesho mnaenda naye dada wa kazi. Hamna jishaua.
Dada kazi mtakwenda nyumbani, nyinyi mtakwenda nini kwa waume wenu? Mnajifanya mna shepu. Shepu gani mliokuwa nazo nyinyi? Mna shepu nyinyi? Yaani kwenye shepu watoke ndio nyinyi. Eh? Sasa angalia na huyu ndugu yako. Tangu usiku mapenzi. Hivi ana mapenzi? Mapenzi gani? Anajua mapenzi huyu? Mapenzi anajua ni siyajua ni bibi yake ndio tukasema sisi ndio tulikuwa na mapenzi ya ukweli. Sio yeye mapenzi, mapenzi gani anaishaua tangu asubuhi tangu usiku mzima nalia tu hapo. Haya, ingia ndani kamuone mpumbavu mwenzio ndani humo. Una shepu. Shepu nayo wewe. Wewe unajidai sasa na shepu. Shepu gani ulikuwa nayo? Hata sielewi. Yaani mnanitia aibu nyinyi wajukuu zangu, yaani hamfai kabisa nyinyi. Mapenzi haya nini? Mapenzi gani haya? Kelele tu. Makubwa. Yaani mimi nishapata hasara kubwa, yaani kwa wajukuu zangu shoti. Hata ningeza wajukuu wa kiume ningepata kwa bora kuliko haya maduga haya maembe haya. Hana lolote haya. Yanasumbua tu ndani ya nyumba, sumbua raia.
Yani si shwari, hali si hali, napitia magumu, sisijua hata wikendi, nalia kama bundi. Savipi wamekunyamazisha wenye naso wenye jeuri.
Nafsi sana. Kile kitu tulichokifanya sio kitu kizuri. Kunapoteza uhai wa mtu. Nini dada, nafsi inakuuma kwa mtu aliyokusaliti. Lakini sio kwa mtu. Na wewe ukisema hivyo watakusaliti wanaume wangapi? Utaumizwa na wanaume wangapi? Sikiwa hivyo, kila mwanaume anayefanya hivyo auawe. Ili dunia itabaki na wanaume wangapi? Sikia Datina, yule adhabu ambayo ilikuwa inamfaa ni kifo. Mimi mwanamke mwenzio, alafu pia wewe ni dada yangu. Siwezi nikakubali unaumia afu mimi naona tu. Kitendo alichokifanya hata mwenyewe kimeniuma. Kwa hiyo acha ujinga. Unalialia hapa mpaka bibi kule anajua kama unalilia mapenzi. Umekosea sana. Tambua umefanya kosa kubwa. Iko ni kitendo cha kikatili. Usilie kwa sauti hivyo mpaka bibi akusikie.
Mimi jina moja sikupi. Make wewe unachelewesha ile ya mchezo ndugu yangu, hauleti hela kwa wakati. Leo siku ya tatu hujaleta hela ya watu ya mchezo. Kwa maana hiyo siwezi kukupa jina mimi, kwa kweli utanisamehe. Alafu hilo jina unalolitaka mwenzio kashakuwahi Mama Queen na yeye anataka jina moja. Jamani. Kitu gani wewe naye tena unanibwagia mtoto?
Natoka hivi kana huyo mtoto hapo.
Unatoka wifi, natoka niangalizie mtoto. Unatoka unaenda?
Nenda kwenye mizunguko yangu kwa mshikilia hapo, nikimaliza mambo yangu ndio namchukua.
Wewe mwanamke wewe. Hivi wewe huyu mtoto mlinizaria mimi au? Ulivyokuwa unajua kwamba huwezi kubeba mimba na kuzaa mtoto wako kujilelea, ungeliacha kubeba mimba.
Wewe naye bwana maneno mengi yanakutoka, kasi damu yako hiyo. Ah.
Aya, damu yangu eh. Aya, kanengeneke huko ulikozoea kwenda ndugu yangu.
Msingi ni damu yako, kaa naye, naenda kwenye mambo yangu, nikirudi tutamaliza na shughuli yangu, hata usijali, sawa? Toka naye mtoto, mimi nitarudi bwana.
Jamani. Wifi yangu huyu. Siku hizi kiguu na njia shoga yangu. Siku hizi kiguu na njia viatu. Yaani kama unavyoona hapa kanibwagia mtoto, hamna maziwa, hamna chakula, hamna chochote. Kama unavyoona, yani toka mdogo wangu aumwe, basi yeye ni mtu wa kuzurura tu, kuzurura tu, kuzurura na yeye. Ndugu yangu mimi hapa unavyoniona nachoka.
Kivuli cha malezi kimepotea kwenye dunia, wajukuu wanakimbiza tamaa, wakisahau.
Datina kuletea nini? Mayai kama.
Wajukuu wanakimbiza tamaa, wakisahau heshima na upendo.
Mungu wangu. Hivi damu yangu kweli? Tini, hiyo nguo uliyovaa ni nguo au ni kitambaa cha kufutia meza?
Bibi, na hii ni fashion.
Fashion gani hiyo? Kuonesha mapaja nje kama kuku aliyekuwa sokoni. Enzi zetu mwanamke alikuwa anaheshimiwa, hata akimwona mwanamume anainamisha kichwa chake chini. Lakini sio nyinyi siku hizi mkiona wanaume watu walu walu walu.
Bibi, ushasema enzi zenu. Sasa hivi ni utandawazi. Dunia pia imebadilika. Wewe ushapitwa na wakati. Sasa hivi tuachie sisi. Na mitindo mingi sana imetoka. Kwa hiyo bibi yangu,
Dunia imebadilika, lakini maadili yasibadilike. Leo hii watoto wa kike mkiamka asubuhi, kazi yenu selfie na TikTok mitandaoni. Kucha yenu ya bandia, hamjui kufagia wala kutandika vitanda. Bora mjukuu wangu Teddy amefuata akili zangu mimi. Maana yake mwanamume aliyemuoa amefaidi mke, kwa sababu ana akili timamu, anafanya kazi zake za nyumbani zote, kufua, kufagia, kazi zote. Sijapata kesi ya aina yoyote tangu aolewe. Ametu.
Bibi, nimemrudisha mtoto wako.
Jamii inalia, mapenzi yamekuwa majeraha, wamekimbiza sura za dunia, wakisahau moyo wa kweli. Oh, bibi analia kuona watoto wakipotea kwenye tamaa za mtandaoni, mwisho anabaki na machozi ya.
Nimemrudisha binti yako. Amenishinda. Yule Teddy niliyomchukua zamani sio leo sasa. Kitu gani umemfundisha huyu mtoto? Mbona maadili ya Kiafrika? Unajua awali nilipomchukua binti alikuwa mke, lakini sasa hivi sio mke. Amegeuka kuwa chui ambaye amevaa ngozi ya kondoo mwilini mwake. Nimemshindwa. Usilolijua, huyu mtoto wako ajue kupika. Toka nimuoe sijawahi kuonja ladha ya chakula alichopika yeye. Mwanamke ajui kutandika kitanda akiamka asubuhi, vyombo vichafu ndani, ndani kunanuka, ashtuki. Hii muda wote ni kuchati, muda wote ni Facebook, mitandao ya kijamii, mara TikTok, mara Instagram, kama ameajiriwa na hiyo mitandao vile. Mimi nimemleta kwangu aje kutumikia ndoa, sio aje kuchati kila wakati. Muda wote na mikucha mirefu, anawezaje kufua? Kufua tu kunamshinda. Mama, mimi wakula migawani kila siku, mimi kuoda vyakula kila siku. Isitoshe naoda vyakula alafu yeye anachagua. Yeye ni mtu kutaka chipsi, kutaka kuku, sijui baga, sijui pizza. Mimi na hivyo vitu wapi na wapi? Ni bajeti gani nitaiweka juu hivyo vitu? Nimechoka. Inafika hatua nafua nguo mwenyewe na nina mke. Utaratibu wa wapi huu? Bibi, maadili ya wapi haya? Haya sio maadili ya Kiafrika. Anashindwa kutandika kitanda. Hajui vaa ya mwanaume anapoenda kazini hajui. Haitoshi, naweza nikarudi kazini amekaa na rafiki zake anashindwa kuja kunipokea. Kama nimeingia kinyago ndani. Huyu ni mwanamke huyu. Ashakumsi matusi bibi. Nimemrudisha mtoto wako kwa mema kabisa. Naomba mfunde upya. Naomba mfundishe upya namna sahihi ya kukaa na mume na kuhandle ndoa yake. Muda wote yeye busy na simu. Siwezi. Kama mfundishe. Nimemrudisha kwa nia njema ya kumfundisha.
Namna sahihi ya kukaa na mume na kumtumikia ndoa yake. Akishajifunza nitarudi kumchukua tena. Nimemaliza.
Baba! Baba! Babu!
Kivuli cha malezi kimepotea kwenye dunia.
Bibi, hivi ulisema bora nani? Bibi, sina kuuliza hapa.
Nakwambia kelele na wewe. Alafu sasa sitaki kukuona kwenye macho yangu, toka. Toka.
Sawa, najua hizo hasira zote kwa sababu binti Sayuni amerudi nyumbani. Acha hasira bibi.
Nasema toka, toka, toka nisikuone mbele ya macho yangu.
Kivuli cha malezi kimepotea kwenye dunia. Wajukuu wanakimbiza tamaa, wakisahau heshima na upendo.
Mke wangu, unatoka wapi? Alafu mbona simu zangu ushiki? Eh? Isitoshe, mtoto wangu yuko wapi? Mke wangu, mbona unanuka mbudu?
Wewe sasa tunapandana kichwani, si ndio? Kwa kila anayetoka na kurudi bila mtoto inamaanisha kama katoka kwa mwanaume.
Sina nia mbaya mke wangu, maana ulivyopita hapa nimesikia kabisa harufu ya mbudu.
Kama umeuliza, uliza kiustaarabu na wewe mdomo wako kuwa nao makini. Sitaki matatizo na wewe.
Bado sina fadhali, safari yangu bado ngumu, mwenzako gari misiendi, sijapata fundi, yani si shwari, hali si hali, napitia magumu, sisichoke hata wikendi, hali ya kama savipi wamekunyamazisha wenye nazo wenye jeuri, nisikukuridhisha amnazo ni sifuri, na namba umebadilisha, istadipi kuna kivuli, hivyo unanifundisha au nadunisha kiburi, ni wa kujimaliza, mwambie kaniacha sijaona kasoro, ndo maana naniuliza, mwambieni nampenda leo mpaka tomorrow, ameniacha.
Mpaka wewe ambaye nimekutegemea mbele za watu kwamba mjukuu wangu anajielewa, kumbe wapi?
Sio hivyo bibi, sio kama unavyofikiria.
Sasa nimefikiria nini? Maanake watoto wa siku hizi nini, kila jambo linalotokea hakuna anayekubali tamaa zake.
Bibi, sio kama unavyofikiria. Kuna mambo mengine yanatokea bila hata kupangwa.
Mwanamke akishindwa kujiheshimu, hata dunia pia inamshusha thamani yake.
Sawa bibi, nimekuelewa. Naomba unisamehe.
Usiniombe mimi msamaha, ujifunze. Je, ingekuwa wewe ungefanyaje?
Nanuka mbudu mimi. Haya hapo nataka nini?
Sina maana mbaya mke wangu. Nilikuamsha tu hapa ili tuweke sawa.
Unataka ongea nini na mimi? Hebu kumbuka vizuri, kule nje uliniambia nanuka nini vile? Sema, ulisema nanuka nini? Usichezee vidole kama mtoto wa shule, sema. Nilikuwa nanuka nini?
Mbudu.
Sasa, hebu rudia tena nisikie. Kama nanuka mbudu, kinachokufanya hapo nisumbue nini?
Lakini mke wangu, mimi mbona nilikuwa nataka tu kuzungumza na wewe kwa maana tangu jana ulivyoondoka haukunipa taarifa yoyote na umerudi sasa hivi umefikia tu kulala. Sasa na kama unavyoniona mimi mazingira yangu hayako sawa.
Wewe baba, sitaki matatizo na familia yako. Unajijua nyuzi zako hazijakaza. Ndio kwanza mbichi hizo. Sitaki matatizo na ndugu zako. Kwanza unachokitaka nakijua. Hebu labda nijaribu kukupa. Najua unachokitaka. Unajijua huyo Abdalla huyo hayuko sawa kabisa. Aya, chukua basi. Sikuwa nataka hichi, mbona kile? Usishangae, chukua. Vipi? Mbona dua? Chukua. Unajijua uko sawa, kazi kusumbuana, shida iko wapi? Kama unajiona uko sawa, afya yako mgogoro, sitaki matatizo. Sitaki matatizo na wewe.
Hivyo unanifundisha au unanionyesha kiburi? Ni wa kujimaliza, mwambie kaniacha sijaona kasoro, ndo maana naniumiza. Mwambieni nampenda leo mpaka tomorrow, jua ameniachia ajali ya moyo, oh, oh. Ajali ya moyo, ya moyo, ajali, ajali ya moyo, ya moyo, ajali, ajali ya moyo, ya moyo.
Shoga yangu, si unaona kipenzi cha bibi amerudi? Tunatakiwa tuwe makini na maneno tutakayoongea.
Na sio muda mrefu ataanza kuchafuka, ataanza tu vitabia vyake.
Mimi hakuna tabia ambayo siipendi kama ile ya kupenda kuvaa nguo za watu. Alafu akimaliza hapo anakuja na ziboga kama sio aliyevaa.
Na ikiwezekana nyinyi ndani mtahama kwa sababu yake tu.
Shoga yangu, ukiondoka utaniacha na nani? Kumbuka ile jambo letu tulilofanya. Alafu unataka kuondoka kweli?
Tena wewe ilionyo ndio linakuhusu. Uchelewe kumwamini, dakika mbili tu unajifanya unaogopa, unamsimulia kila kitu. Hasa tulichokifanya kile msimulie. Si unajifanya udugu wako wewe.
Basi mdogo wangu, nimekuelewa.
Nadhani unajua kilichonileta. Nataka pesa yangu.
Sina tena la kukupa. Bora ungeenda zako, ungekuja siku nyingine.
Au si hela yangu hauna. Hivyo unanichukulia baridi, si ndio? Unanichukulia poa eh? Poa, mimi naungua najua ujue. Alafu mwisho wa siku nakuja hapo naletea zesheni kona kona zinakuwa nyingi. Poa, hizo dharau mimi sifagilii, nataka hela yangu.
Jamani, sina hela, mume wangu kaniachia hela ndogo. Inanitosha mimi tu kula. Kwa hiyo sina hela, ungekuja siku nyingine.
Siku nyingine ipi? Siku nyingine ipi? Umechelewa na mume wako kidogo, mimi inanihusu nini? Poa, usiniletee ngonjera kama hizo. Sawa, wewe mwenyewe mtoto wa town. Mimi naumia ujue. Napokuja kila siku hapa naletea ngonjera, mimi na kwa siku leo unanichambia umbea na kwa siku leo. Nachotaka nataka hela yangu.
Naona kama unanichanganya. Niongee kwa kiungo gani? Niongee na nini? Labda utanielewa kuhusu sina hela. Basi kama vipi? Kama uniamini, twende ndani tukamalizane.
Hivyo unajielewa wewe? Unajisikia unachokiongea? Au unajizima data? Sikiza nikwambie kitu kimoja. Wewe mke wa mtu. Alafu mwisho wa siku tupeleka ndani mume wako anakuja anatukuta inakuwa dharau. Mimi masuala kupaka mafuta siyataki. Alafu hiyo michezo mimi naijua hiyo.
Bwana wewe, mume wangu mimi muelewa, hamna cha mafuta wala cha nini, lakini fumania na mbele kwa na na sabuni. Ha?
Cha ajabu ni ndoka uzalio hujawahi kufanya hicho kitu. Mbona muoga wewe?
Alafu hiyo michezo mimi naijua hiyo. Sawa, mimi nategemea ujue. Familia yangu inanitegemea. Alafu mwisho wa siku nataka kuniharibia maisha yangu kwa sababu ya upumbavu wako. Sikia, nataka kukwambia kwamba nataka hela yangu. Kesho asubuhi nikija hapa nakuja kuchukua hela yangu. Sitaki kutaka kuja hapo kuniambia nataka wewe unataka sijui nini, oh sijui twende ndani. Sitaki habari hizo. Kesho asubuhi niko hapa, mguuni wa kwako.
Jamani, mna habari tena mpya.
Wacha, habari gani hiyo?
Tena sikio vizuri. Si unanielewa wewe huko? Jamani, bibi kaniambia kuna mchumba anakuja. Yaani kuna mchumba kaona mali humu ndani. Anataka kuja kuinyakua. Pap. Oya.
We. Acha kuniambia maneno ni ya ukweli. Yaani hapo bila shaka iko chombo ni mimi. Wanadhani mtani ataonekana nani kama sio mimi?
Yaani wewe ndio maana unakulizaga lizaga ovyo.
Achana na wewe. Kwanza kwa utabiri wangu tu haraka haraka. Kwa jinsi kwanza bibi alivyonivuta chemba kanielekeza kuhusu mazingira bwana anayekuja, nikajua tu kivyovyote nimelengwa mimi. Mwanamke mwenye nyota zangu, mwenye sura yangu mjini.
Wewe juzi tu umetoka kuachika, leo unataka kwenda kwenye ndoa. Tuachie riziki na wenzio bibi we.
Jamani, yaani mwanaume mwenyewe hata hamjamuona, lakini mmeshaanza kushangilia.
Yaani inavyoonekana mwanaume anayekuja humu mtaani sio mjinga mjinga. Yaani baba fulani mshefa. Hivi unaelewa maana mshefa? Ana magari, ana majumba. Unafikiri ndani atakuja mtu ovyo ovyo? Mimi najua atakayekuja atakuwa kaka mmoja mrefu, ana ndevu, ana six pack. Au unasemaje shoga yangu?
Ana jicho fulani hivi umesahau, ana kakomwe fulani hivi.
Hey!
Wewe juzi. Mimi nakuchoka.
Yaani unaongea hivyo. Nafikiria ni kaka wa namna gani? Hajakutajia hata jina lake tumsache mtu muone.
Wewe tena. Una dogo hajanitajia. Yaani hamna sehemu hata kidogo utatusupport. Wewe kila sehemu nini? Utafika wakati wako. Afu utaona atakachokufanyia.
Na utakuja kulia tu hapo ukija na kufukuza.
Bibi, kwa majina mimi naitwa Sheikh Abdul Karim, na huyu kijana ambaye nimekuja naye ni miongoni mwa walimu wangu pale madrasani. Wanafundisha wanafunzi wenye rika tofauti tofauti. Lakini Mwenyezi Mungu anasema na kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala taqrabu zina, msikaribie zina, hakika zina ni uchafu. Zinaa inatia ufakiri, umaskini mkubwa, na zinaa hakika inamghadhibisha sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, wanaume mnapofika umri wa kuoa oweni, na wanawake mnapofika umri wa kuolewa oleweni. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa ujio wetu rasmi, huyu bwana kuna binti kamuona hapa kwako.
Na kwa kuna binti kamwona hapa tukasema tuje tufanye utaratibu. Sasa nikuulize tu wewe mwenyewe. Je, huyu binti hapa yupo na una mabinti wengine ama yuko binti peke yake au una binti kabisa?
Mimi nao mabinti hapa.
Aha.
Tena ni wazuri wa kupendeza kabisa.
Aha. Aha.
Ni wapo.
Sijui inawezekana basi kama ukawaita hapa tumwangalie mlengwa, tuzungumze naye, tupate utaratibu.
Ngoja nikuitie. Suzi! Abe. Waite na wenzio mje hapa.
Jamii inalia, mapenzi yamekuwa majeraha, wamekimbiza sura za dunia, wakisahau moyo wa kweli.
Sawa. Mimi naitwa Sheikh Abdul Karim na huyu ni miongoni mwa wanafunzi wangu katika chuo changu pale madrasa, anafundisha watu dini. Nyinyi kidogo madrasa mmepitia pitia?
Wamepitia pitia hao.
Mmepitia pitia kidogo. Mashaallah. Huyu kijana wangu amekuja hapa na tulizungumza na bibi yenu na nataka mke wa kuoa. Na kama nataka mke wa kuoa, tumeona tuwaiteni nyinyi wote ili aweze kutuonyesha ni yupi ambaye alikuwa anamtaka na sisi tufuate utaratibu. Mlengo anamfahamu kati yao?
Namfahamu. Mfahamu yule pale Tina.
Tina, unamfahamu huyo? Unasemaje?
Ina maana hapa hajaona mwanamke yoyote zaidi ya mimi.
Nimekuona mwenye Tina. Nimekuridhia kwa nafsi yangu.
Sawa. Sasa Tina iko hivi. Huenda pengine unaona aibu, kuna watu wengi. Unaona tukupe nafasi kidogo, labda ujifikirie, alafu li jambo tulifanyie pesi. Jambo la kheri hili Tina.
Hivi unatumia jina gani Instagram?
Instagram? Mimi najua Instagram ni Esther. Unaambia tena bado Instagram.
Simu yako ni ya mkopo nini?
Ya mkopo. Kopo la nini? La kuwekea mkaa ili simu inakopeshwa. Ha.
Una bando?
Bando. Bando, bado tuna bato au kama dabi ya Kariakoo. Ha, nye vipi nye?
Baba, mimi naona hivi.
Naam, naam. Ndio bi.
Bora tu ni waruhusu muondoke.
Mimi nimekuelewa.
Siku yoyote nitawapigia simu mtakuja.
Umeona mbali.
Ehe, nimeona mbali.
Umeona mbali bibi.
Nimeona. Kwa hiyo leo nimewaruhusu.
Jicho lako limeona mbali. Umemulika bibi. Samahani sana.
Hamna shida, hamna shida.
Unisamehe bibi.
Hapana, hapana, usijali.
Mimi sijakusudia hayo.
Hapana, usijali. Ni kawaida tu.
Yamejitokeza tu bibi.
Usijali.
Wala haula wala quwata.
Haya.
Wewe bwana, hebu twende.
Esther.
Tulia.
Oh, bibi analia kuona watoto wakipotea kwenye tamaa za mtandaoni, mwisho anabaki na machozi ya lezi kimepotea.
Mbona unaleta huko vipi?
Sikia dada, nimekuleta huku kwa sababu ninachotaka kuongea na wewe. Sitaki mtu yote asikie, sio bibi wala Suzi.
Ni kitu gani hicho?
Dada, toka siku yetu yule kijana mpaka leo bado namuota tu, sipati hata usingizi, na hii ni mara ya pili.
Pole sana mdogo wangu. Na mara nyingi waga nakwambia hizo ni ndoto, usizizingatie.
Yaani bado nasema ndoto, nimekwambia ni mara ya pili dada.
Sawa, nakuelewa. Lakini kumbuka nafsi yake bado inadai. Tuliua mtu ambaye hakuwa na hatia.
Yaani unasema kwa hana hatia kwa sababu mimi ndo mwenye makosa. Nilifanya kwa ajili ya kukusaidia wewe tu.
Hapana. Lakini mimi nilikuwa na wazo. Labda tungemshirikisha bibi.
Umeona tabia zako. Nimekutoa huko, nimekwambia sitaki mtu yote asikie.
Sio bibi wala Suzi, lakini sasa hivi nasema tumshirikishe bibi. Kama hutaki kunisaidia basi acha, nitajua mwenyewe nitafanya nini.
Bado sina fadhali, safari yangu bado ngumu, mwenzako gali misiendi, sijapataga fundi. Yani si shwari, hali si hali, napitia magumu, sisijua geta wikendi, nalia kama punda. Savipi wamekunyamazisha wenye naso wenye jeuri, mimi sikukuridhisha amnazo, yani sifuri.
Mdogo wangu Domi.
Halo dada.
Unasemaje?
Samahani, nina shida.
Hasa mimi nikusaidieje? Mimi sina chochote.
Yaani dada, huwezi amini, tangu jana sijala.
Sasa mimi nikusaidieje? Mimi sina chochote, sina hela, sina chakula humu ndani, sina chochote mimi cha kukusaidia. Halafu nyinyi mmenibwagia mtoto, mtoto ni walelee, halafu bado unaomba na chakula. Mimi chakula sina, sina chochote cha kukusaidia kwa kweli. Tini na kantu kakukua kona kona. Hakunchanganya nyinyi.
Wakiuliza wanangu waga na waficha, nawaambia bado janitu, nawaonyesha makopa kopa yalopita kwenye simu bado sijafuta. I wish irudi zamani, angalau nipoe tu, tabu zazidi mizani na machafu. Umenipa sali, umefungwa nyuki msoto, oh. Una kisu kikali, usifuge chuki kwa vita.
Mganga, mimi nimekuja hapa nahitaji msaada wako. Mimi pamoja na dadangu, kuna kijana tulimuua ambaye alikuwa ni mpenzi wa dada yangu. Lakini sasa cha ajabu, huyo kijana ananitokea kila mara. Usiku nikiwa nimelala ananitokea, yaani sipati hata usingizi. Kwa hiyo mganga, nilikuwa nakuomba kama inawezekana umfunge kabisa, yaani nisimuone tena.
Hapo umefika. Ndio wananiita mganga funga funga. Hapa ndo umefika. Hiyo imeisha. Swala la kumfunga imeisha. Mimi ndiye mganga niliyempa dawa Bakari Nondo Mwamnyeto aifunge Simba na akaifunga na Yanga. Hata huyo mzimu wako nenda kumfunga kabisa, potelea mbali. Imeisha hiyo. Hii ni nguvu mpya kutoka DR Kongo. Unapajua Kongo wewe? Ni hakuna mchawi wa kunisumbua hapa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Linde lindende ndoki na ndoki bakutani. Loba. Nazolanda yo. Makila. Babu Makimuto. Ah, nazolanda. Hiyo imeisha. Loba Mokonzi. Nazolanda. Olobi nini? Linde lindende ndoki na ndoki bakutani. Linde lindende ndoki na ndoki bakutani.
Naona ulipamisi mwenyewe nyumbani.
Yaani wewe acha tunikamisi vipi?
Sema bora umerudi.
Vipi tena?
Sina ile sekeseke zangu za mapenzi. Nimepakwa mtandaoni, si nimepoa.
Usiniambie. Hey, hivyo vitu ndio vinavyosikia. Mimi endelea. Usinipe nusu nusu bwana.
Teddy, kaka ni mzuri yule. Kwanza mrefu. Sio vitu vyangu. Alafu ana vitu vyangu. Sijui unaelewa Teddy.
Unazidi kunichanganya, hebu tuende.
Kaka fulani ameenda hewani.
Tuendelee.
Ana macho mazuri akikuangalia. Ana pua fulani kama Kisomali.
Bwana wewe.
Kaka ananimaliza huyu Teddy uelewi.
Huyu sasa ni
Macho alikuangalia. Hey.
si ndio vitu vyako hivyo?
Ana kipofura hivi cha Kisomali. Jamani huyo kaka. Ah, niache tu mdogo wako nizame.
Wewe. Mbona zidi kunichanganya? Sasa utakuwa shemu wa dunia wewe tena.
Lakini hapa nina kipengele.
Kipengele gani tena mdogo wangu?
Nataka nikaonane naye leo.
Nenda, shida iko wapi sasa hapo? Unachowaza?
Wewe uelewi shida ni nini Teddy? Wewe mwenyewe unaelewa kila mwanaume ninayelala naye hanirudii tena. Nilikuwa naomba unisindikize. Ina maana kama atataka tu mchezo asifanikiwe, wewe si utakuwepo? Itashindikana.
Sikufichi ndugu yangu. Ningekupeleka. Ila hapo unaponiona nilikuwa na safari zangu huko. Si unajua dadako. Nimerudi lakini bado sijapoa.
Teddy.
Lakini usijali kwa ajili yako mdogo wangu.
Baba.
Usiondoke.
Ngoja sasa hivi.
Cheupe. Mambo.
Poa.
Mbona kama umepoa sana? Mambo.
Hapana.
Bibi sabuni zipo? Maana leta sabuni.
Sabuni bado tunazo.
Ah, bado nazo. Bibi sasa kuhusu jibu langu.
Wewe subiri tu, mimi nitakupa jibu lako.
Lini sasa?
Siku yoyote.
Sasa subiri mpaka lini?
Tanya wanaume. Mtu akikubalia mapema na mwana mwepesi.
Okay, okay, sio kesi basi. Na vipi? Na sitaki kitu hapa basi, utanunua hata vocha basi tutawasiliana baadaye kwenye mikolo au vipi?
Sitaki hela.
Sasa utakila kwa nini sasa?
Sasa mimi ile hela kubwa hivi nalifanyia kazi gani?
Sasa naona 2000 nimekupa vocha. Baada tuwasiliane.
Bibi aliniambia mwanaume akikupa hela anakuwa na maana yake.
Sasa maana gani?
Mimi sitaki hela.
Usifanye hivyo basi. Unajua mimi sisi nakupenda, unajua mimi naungua kila siku najua kwa ajili yako. Unajua nataka niwekeze afu maisha yako wewe unakuja unaniangusha. Anyway, isiwe kesi. Sawa. Kama vitawasiliana next time au vipi?
Sawa.
Mimi nitakuja katika round zangu nitakuja tuwasiliana. Sawa. Kila unachofanyia sio sawa mpenzi. Mimi nakuelewa kisheria.
Karibu.
Wale wa sabuni.
Tuondoke.
Sasa mbona umevaa hivyo? Nguo fupi na unaenda kwa shemeji yako.
Kwani umevaaje? Haujioni?
Mimi si ndio kwa mpenzi wangu.
Bwana, wewe unataka kupendeza, mimi nataka kupendeza. Umevaa umependeza na mimi nimevaa nimependeza. Tuondoke. Shida iko wapi? Oh, damshi mimi si damshi. Tuondoke, wote tumependeza tuko sawa.
Ile
Karibuni sana.
Asante.
Jisikie kama mpo nyumbani. Shem.
Shem.
Nikuletea kinywaji gani labda?
Hamna, usijali, mimi niko sawa.
Uko sawa kweli?
Kweli Shem.
Baraka tu.
Bado nipo, usijali. Ndio tushafika.
Baby. Tumia nini?
Hata usijali baba. Huko tulipotoka tuko sawa.
Kwa leo hamtaki kabisa kutia baraka kwenye nyumba yangu, sio?
Lakini baby, sio kuja kutembelea hapa.
Baby. Twende chumbani tukaongee kidogo.
Sawa. Namba dakika moja tena kuongea.
Teddy, sina mbona kashaanza habari zake za kutende chumbani.
Niko naomba shoga yangu.
Wewe ubaki hapa ili mimi nisiweze kwenda chumbani. Maana najua nikienda kule na mimi nampenda sitaweza kukaa. Kwa hiyo ubaki hapa mimi nikaongea naye tu pale sebuleni.
Wewe unanichekesha. Yaani unitoe nyumbani, nilikuwa na kazi zangu, unilete hapa kwa mpenzi wako nifanye mambo ya getini. Sikia hicho kitu hakiwezekani.
Teddy, ungenielewa hata kidogo. Wewe mwenyewe si unaelewa mkishafika chumbani nini kinafuata.
Hebu sikiliza. Wewe kama unaona hapa kukaa nje, chukua mpenzi wako haje hapa nje. Mje mkae mzungumze. Acha mimi nikakae zangu ndani. Sijui umenielewa?
Teddy,
ndo nimemaliza na nimeshakwambia hivi, siwezi kukaa nje. Ndio hivyo nishamaliza. Mimi sio mbwa kwa walinda nyinyi hapa nje. Sawa?
Shemeji.
Naosha.
Tunakimbia kidogo.
Ah, shem, sijali.
Baby. Najua leo ni siku special sana kwa ajili yetu.
Najua mpenzi wangu.
Yaani leo ndo ni siku ambayo ya kufungua ukurasa wa mapenzi yetu. Lakini cha kushangaza umekuja na ndugu yako. Ndio mara ya kwanza unafika. Nilihitaji muda mwingi sana wa kuwa na wewe.
Babe, mimi mwenyewe natamani iwe hivyo. Lakini nimepitia tu mara moja kusalimia mpenzi wangu.
Unafahamu sana kama nimekumisi. Na unatambua na kupenda.
Natambua kipenzi changu. Siku nyingine nitakuja na utaniona. Sawa?
Natamani unipe angalau hata kidogo tu kufungua ukurasa wetu wa mapenzi.
Sijali mpenzi wangu. Siku nyingine nitakuja tutafanya. Sawa? Hey, afu bibi anapiga. Na kuna mzigo wake aliniagiza pale. Ah, bibi. Sawa, nakuja sasa hivi. Kuna sehemu niko mara moja. Bibi, nakuja. Ah. Sasa napiga ndio.
Maana bibi
Simu kasema niwahi sana.
Una maajabu. Sasa bibi kanipigia mimi nimekupigia wewe. Wewe nenda, mimi bado nipo hapa sana.
Sawa, naomba tuondoke.
Nenda hapa pisha, kuna mzuia mimi naangalia tamthilia imenoga nitoe sasa hivi naenda wapi? Hem, pisha hapo.
Teddy. Wewe kunijibu mimi hivi? Tambua uko kwa mpenzi wangu hapa.
Kwa hiyo
Tuondoke.
wewe nenda. Mimi sina kupigia simu. Mimi simu yangu yakaja nipigie, kakupigia wewe. Nenda. Mimi bado nipo naangalia tamthilia yako imenoga vipi. Hapo unanizuia nipishe. Kipi kibambo cha nimekifanya hapo?
Teddy, hadi wewe. Sawa.
Bado sina fadhali, safari yangu bado ngumu, mwenzako gali misiendi, sijapataga fundi. Yani si shwari, hali si hali, napitia magumu, sisijua hata wikendi.
Heshima na upendo.
Kwani wewe binadamu gani usielewa Kiswahili? Sina hela.
Hivi mdada unajielewa kweli wewe? Nakuuliza unajielewa? Unajisikia unachokiongea? Sasa una hela mpaka lini? Mimi nataka hela yangu bwana, sitaki masiara na nanilio.
Nishakwambia sina hela, sasa nifanyaje?
Sasa hela yangu unaipata lini?
Jamani sina hela eh.
Tina. Nyinyi mlikuwa wapi? Mwenzio uko wapi? Eh? Basi nipe ugoro wangu. Nipe ugoro wangu. Mzee na harosto. Ah, watoto bwana hao. Watoto adabu hawana kweli hao.
Penzi yamekuwa majeraha, wamekimbiza sura za dunia, wakisahau moyo wa kweli.
Wamekosa adabu sasa.
Oh, bibi analia kuona watoto wakipotea kwenye tamaa za mtandaoni, mwisho anabaki na machozi ya.
Vipi, hajakusumbua mtoto?
Kweli kwa shughuli yangu kasumbua. Lakini hapa nimemwogesha ndo kwanza akalala.
Ah. Mwenyewe nimechoka.
Za huko utokako.
Yaani huko nilikotoka ndugu yangu hamna hata chema. Tuangalie ndani ya wiki mbili hizi. Alafu kuna jambo langu linanitatiza ndugu yangu. Si unamjua yule mdogo wangu Domi? Yaani yule mdogo wangu Domi amenipigia simu. Anasema ndani hana chochote, hana chakula, ana njaa. Mimi mwenyewe nikiangalia wamenitelekezea mtoto. Sina chakula mwenyewe, sina nini, maisha yangu najua mwenyewe. Sijui hata namsaidiaje ndugu yangu. Yaani mimi nimechoka. Sijui hata nafanyaje.
Hapo kwanza shoga yangu pole. Mambo ya ndugu hayo hatuwezi kuyaingilia. Sasa siwarudishie mtoto wao jamani.
Hapo kwa kurudisha mtoto ndugu yangu. Ile pale ni damu yangu. Kurudisha mtoto siwezi kumrudishia, maana maisha yake mwenyewe saa hizi ni ya shida. Yaani toka afanyiwe upasuaji, basi yeye maisha yake yamekuwa ni ya shida, ni ya tabu, kula kwenyewe shida, mambo yote shida. Wifi yangu mwenyewe ndo hivyo kaingia mtaani kama unavyojua. Kwa hiyo mimi yani hapa siwezi kumrudishia mtoto, mtoto lazima mimi nitakaa naye. Lakini ndo hivyo nahangaika.
Wewe. Ndio maana mimi nahangaika hapa, nahangaika wewe unione kana natafuta kizibao changu. Kizibao changu kiko wapi? Nipe haraka, mimi nataka kuwahi sasa hivi, mambo sio mengi hapo, siki usiku.
Haya. Kwa hiyo vipi hapo tumemalizana au bado?
Ah, ni ulati bwana. Sasa hiyo vitu bana, hiyo vitu si vidogo tu tunaongea tu mama yangu eh. Eh? Anapo leo sikudai tena, yaani hapa sikudai kwa vitu ulivyonipa leo. Ah. Mimi na wewe deni wewe basi.
Ah. Hapana.
Ah. Tunachanganya. Yaani mama sikudai tena. Wallahi nakwambia Kwa vitu ulivyonipa hapa. Nitakuwa sio muungwana tena. Nikufanyia nini nikudai? Ah, nitakuwa nimekudhalilisha. Lakini vitu vidogo vidogo sana hivyo achana navyo.
Wewe nakutoka sana naenda mwachana.
Vitu vyako unachanganya, yani mapenzi ulionipa hapa sijai kupata, ni kwetu mkweli. Yaani wewe unachanganya sana kwa nyumbani. Sasa nachoka mimi. Mtoto unanichanganya sana wewe. Mtoto usije umefundwa wapi? Yaani unanivuruga akili yangu. Hapa mwepesi. Sina ngenja tena. Mwepesi. Kia Mungu, wakubwa na faidi. Wakubwa na faidi. Nyumbani sasa. Unajua mama sio kwa weusi. Sema mama kala peke.
Bado sina fadhali, safari yangu bado ngumu, mwenzako gali misiendi, sijapataga fundi, yani si shwari, hali si hali, napitia magumu, sisijua geta wikendi, nalia kama bundi. Sa vipi wamekunyamazisha wenye naso wenye jeuri, mimi sikukuridhisha, amnaso yani sifuri, na namba umebadilisha, Insta DP kuna kivuli. Hivi unanifundisha au unanionyesha kiburi? Miwa kujimaliza, mwambie kaniacha sijaona kasoro, ndo maana naniumiza. Mwambieni nampenda leo mpaka tomorrow, ajua ameniachia ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo. Ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo. Ajali, ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo. Ajali, ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo. Wakiuliza wanangu wagana wapi, nawaambia bado janitu, nawaonyesha makopa kopa yalopita kwenye simu bado sijafuta. I wish rudi zamani, angalau nipoe tu, tabu zazidi mizani. Mama chau umenipa sali, umefungwa nyuki msoto oh. Una kisu kikali, usifuge chuki kwa vita mi mtoto. Umenipa sali, umefungwa nyuki msoto oh. Una kisu kikali, ni wa kujimaliza. Mwambie kaniacha sijaona kasoro, ndo maana naniumiza. Mwambieni nampenda leo mpaka tomorrow, ajua ameniachia ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo. Ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo. Ajali, ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo. Ajali, ajali ya moyo, ya moyo, ya moyo.
Teddy.
Bibi nini jamani? Mzo kichwa kinaniuma, niache basi nilale kidogo.
Kichwa kinakuuma kwa sababu ya jana. Nilikwambia usinywe pombe kwa wingi.
Acha kujifanya ni mlokole sana. Wakati wewe ndio umeninywesha hizo pombe. Alafu ulikuwa unanidekeza. Unajifanya ukumbuke.
Nafahamu fika umemchiti mdogo wako.
Unasema nini wewe? Una maana gani? Kilichotokea kimeshatokea. Alafu mwenyewe nishakuelewa. Nimekupenda vipi?
Tayari tumeshafanya makosa. Hivi mfano akifahamu, nafikiri atajifikiriaje?
Hivi nimemchiti au kanichiti? Yes ndo alinitelekeza hapa kwako. Yes ndo aliniacha. Mimi nilikuwa na angalia zangu tamthilia. Kiza kimeingia usiku na mimi siwezi kutembea usiku peke yangu. Eh? Kilichotokea kimeshatokea. Haina haja ya kulaumiana hapa tena.
Okay, sawa. Inuka unywe chai, tandike kitanda uende.
Unasemaje? Yaani mimi nitandike kitanda? Sikiliza. Tulichokifanya tayari kishafanyika. Masuala ya kutandika kitanda, sijui kusafisha humu ndani, kupiga deki ni hiyo ni kazi yako wewe. Mimi sifanyi hiyo kazi. Nipe chai nini? Mambo ya chai, mikate, mayai. Bwana. Haya mambo ndo angepata tena peke yake. Uko janja kuwahi bwana, nishaviwahi. Yaani. Bwana, maya kuchemsha chemsha.
Wewe nani? Na umefikaje fikaje hapa?
Unaniuliza mimi nani? Huwezi kunijua hata kidogo. Ila mimi nakufahamu sana wewe.
Unanijua? Unanijuaje baba?
Nimekuja kukupa onyo. Naomba uache mara moja kumsaidia yeyote atakaye kuja hapa kwa sababu ya kunifunga mimi.
Ila kuhusu hilo ndugu yangu usijali. Mimi sina maajabu yoyote ile. Mimi wale mimi nawatapeli tu. Kwanza mimi najua wamemwaga damu ambayo haina hatia, wamekuwa bila sababu yote ya msingi. Ila usiogope, mimi sikufungi, mimi sina maajabu ya kukufunga. Yaani hapa mimi natapeli tapeli watu nikipata 10,000 10,000 na mimi maisha mjini si unajua ndugu yangu. Bwana unaishi. Mimi sina uchawi wote, yaani usinijaribu kwa njia yoyote ile. Mimi sina uchawi, sina uchawi.
Sijui naye ni demu wake. Hiki kibaba kinaonekana kimalaya hiki. Sasa nikitoa tu mguu wangu hapa, na uhakika kabisa huyu ataenda kufanya naye mapenzi, na mimi tayari nishampenda handsome boy wangu. Hapa sasa ngoja nifanye kitu. Subiri.
Wewe una shida gani? Wewe una nini?
Niache usishike. Kiti hataki kushikwa.
Kiti?
Kiti hataki kutoka humu ndani. Hatakiwi kutoka sehemu hii. Mrudishe ndani haraka sana. Nirudishe ndani!
Njoo msaidie basi.
Pole sana. Na pia nikuombe radhi. Lakini madam ushafanyiwa hata huduma ya upasuaji, basi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Na mkeo yuko wapi?
Shemeji yako katoka. Na si kwamba ametoka leo, imekuwa ndo kawaida yake. Ni baada ya daktari kumwambia kuwa mimi sina uwezo tena wa kufanya tendo la ndoa ndani ya mwaka mzima. Amekuwa ni mtu wa kutoka, sijui anaenda wapi. Na kama unavyojua shemeji yako hapa Dar es Salaam ni mgeni. Anatoka tu anavyojisikia. Ameshakuwa na marafiki ambao mimi sikuwahi kuwajua. Ni hivyo.
Unajua nikwambie kitu. Asilimia kubwa sisi binadamu kuna watu ambao tunaamini ndio, lakini mwisho siku wao ndio huwa sababu ya kutufanyia sisi maovu. Lakini wale ambao tunaamini sio, ndio wao badala yake hugeuka na kufanyia sisi mazuri. Kwa hiyo kitu ambacho nakiamini kwako, madam huduma umeshapatiwa, sio muda mrefu utakuja kutengemaa kwa imara. Labda nikuombe kitu. Jitahidi sana usiwe mtu wa kuweka stress. Yaani usiwe unawaza muda mrefu, kwa sababu ugonjwa uliokuwa nao hauhitaji mtu ambaye anakuwa anawaza sana. Na kama utaliruhusu hilo, basi utachelewesha sana kupona katika hiyo hali unayokuwa nayo.
Mimi nashukuru sana hata kuandaa tu muda wako kwa ajili ya kuja kuniona. Ubarikiwe.
Amen.
Baby, nikuombe kitu. Naomba uondoke mazingira haya, sababu huyu akishapandisha mjomba lazima afike. Kwa hiyo mjomba akifika akikukuta itakuwa ileti picha nzuri.
Yule ndo binamu yako. Na vile vinguo alivyovivaa. Na mnatoka ndani mnachekacheka matekenyana, ndo binamu huyo.
Baby, najua kwa ulichokiona huwezi ukaamini, lakini nikutoe hofu mpenzi wangu. Yule mimi ni binamu yangu na unafahamu fika na kupenda. Hakuna mwanamke mwingine yoyote ambaye nampenda tofauti na wewe. Sawa baby, nakupenda.
Unaweza kuniambia dada pale ni nani?
Hivi kwa nilichokiona kule nje ina maana kwamba huna majini, si majini, si mashetani, si.
Hebu acha huo ujinga wako bwana. Jini mimi namtolea wapi jini? Mimi na majini wapi na wapi? Nataka kuniambia yule mwanamke pale nje ni yule ni nani yako? Na kwa nini aje hapa sasa hivi?
Yule ni binamu yangu. Na mara nyingi tu waga anakujaga asubuhi kunifanyia fanyia usafi.
Una uhakika ni binamu yako?
Ya, kwa nini nikuongopee?
Na mambo sawa. Lakini ubaya mimi si unajua mimi jinsi gani ninavyokupenda.
Naelewa. Sikia nikwambie. Yule ameshaondoka. Na binamu yangu yule namjua mwenyewe, ana tabia za umbea umbea. Kwa hizi taarifa zisije zikawafikia wajomba. Na unafahamu fika sija kutambulisha kokote. Umeelewa? Kwa nataka uende.
Sawa. Kwa hiyo niondoke sasa hivi.
Ah, nenda. Mimi nitakupigia baadaye ukishafika. Sawa?
Utanipigia kweli?
Ah, nitakupigia.
Sawa. Sasa sio unatoka unaleta mwanamke mwingine?
Mimi siko hivyo.
Datina, kinachokuuliza ni nini? Maana toka jana usiku tumelala wote kitanda kimoja, lakini nakuuliza unalia nini hutaki hata kuniambia. Tumesaidiana kwenye mambo mangapi? Kwa nini hutaki kunishirikisha?
Mimi mdogo wangu, huwezi kunielewa situation ninayopitia. Jana nilitoka hapa na Teddy mpaka kwa boyfriend wangu. Nilimwomba nisindikize maana najua ningefika tu yule mwanaume angetaka kulala na mimi. Nikasema basi ngoja niende na dada yangu. Lakini huwezi amini Mima, Teddy kagoma kurudi nyumbani. Napokuambia Teddy amelala kwa mchumba.
Wewe mambo mengine unayatakaga. Mara ngapi tumekaa tumeongea kuhusu Datedi? Na tabia zake unazijua fikra kabisa. Lakini bado ukamchukua huyo huyo ukaenda naye. Ulishawahi kuona wapi mtu anaenda kwa mwanaume wake anaenda na dada yake? Ulishawahi kuona wapi?
Mima, nakosa hata cha kuongea. Naumia kwa sababu namuelewa Teddy vizuri. Atakuwa kashalala na mwanaume wangu. Wewe unadhani angelala wapi?
Sasa mimi hapo nitakujibu nini? Hayo uliyataka mwenyewe. Ukakosa kunishirikisha mimi, ukaniona mdogo na akili zangu ndogo. Mambo mangapi nimekusaidia ambayo Teddy kashindwa kufanya? Lakini bado tena wewe ukambeba ukaenda naye. Bora hata ungeniomba mimi ningekushauri, ungejua ungefanya nini.
Mima, naelewa. Nakuelewa. Lakini nilifanya kwa sababu Mima, naumia. Naweza kusikiliza mdogo wangu. Teddy sio mtu. Teddy ni mnyama. Yule mwanaume nilikuwa nampenda kweli. Na nilikuwa tushaongea vitu vingi sana. Alikuwa ananishirikisha mambo yake. Pia nilikuwa namsaidia kwa kila hatua mpaka tufikie malengo yetu. Yeye amekatisha mapenzi yangu mimi na mwanaume wangu kwa tamaa.
Hebu acha ujinga Datina. Mambo mengine unatakaga wewe mwenyewe na humu ndani tumesha kuzoea. Kila siku kulialia unalilia mapenzi.
Okay, mmenizoea. Ndio maana dada alilala na mwanaume wangu. Mmenizoea.
Sasa tumekuzoea ngapi? Hebu acha ujinga huko. Unalialia tu, bibi akija hapa akiuliza analia nini? Una cha kumjibu.
Baby, nimekuita hapa kwa jambo moja kuhusu swala lililotokea nyumbani. Familia nzima imekuja. Kwa nimebadilisha utaratibu juu ya kukutana nyumbani. Kwa sasa hivi tutakuwa tunakutana na guest. Sawa baby?
Baby, guest tena. Ni guest hapana.
Nimebadilisha utaratibu. Maana yule jini lake inaonekana imetokea bahari ya saba. Tumeleta waganga wa kila aina, lakini jini lake limekataa kutoka. Kama hutaki basi utavumilia, watakapoondoka basi tutakutana.
Basi tutakutana guest baby.
Mwenzetu umelala wapi?
Bwana achana na hizo habari. Bibi yupo?
Yupo lakini kalala bado.
Aliniulizia jana.
Kwa jana amefoka sana, maana ameondoka wawili, umerudi mmoja.
Basi sawa, tutaongea.
Kwani mwenzangu umelala wapi?
Shoga, historia ndefu sana. Tutaongea.
Bado sina fadhali, safari yangu bado ngumu, mwenzako gali misiendi, sijapataga fundi, yani si shwari, hali si hali, napitia magumu, sisijua hata wikendi, nalia kama bundi. Sa vipi wamekunyamazisha wenye naso wenye jeuri, mimi sikukuridhisha amnaso, yani sifuri na namba umebadilisha, Insta DP kuna kivuli. Hivi unanifundisha au unanionyesha kiburi? Miwa kujimaliza, mwambie kaniacha sijaona kasoro, ndo maana naniumiza. Mwambieni nampenda leo mpaka tomorrow, ajua ameniachia.
Wewe do. Saizi umeanza kuosheshwa na vyombo. Wewe wifi yangu yuko wapi?
Katoka.
Aise. Yaani mimi kwa kweli huko nina magumu. Mtoto wenu nimemleta, nimemrudisha. Mwanaume anasala huko anagombana, anasema mtoto alijua atakaa siku mbili, lakini leo siku ya tatu ya nne aoni mtu akija kumfuata, aoni chochote. Kwa kweli mimi nimemrudisha mtoto wenu.
Kwanza samahani kwa hilo dada yangu. Najua nakupitisha katika kipindi kigumu sana. Lakini kutazama hali yangu kama hii unavyoiona, mimi hapa sijiwezi. Hamna chochote ambacho mimi nikiweza. Labda mpaka nitakapokaa sawa. Ndio maana nikakutafuta wewe. Hakuna mtu ambaye mimi anaweza akanipa msaada kwa namna yoyote ile zaidi yako dada yangu. Sina kimbilio lingine. Ndio maana hata mwanangu yuko kwako. Mimi baada ya kufanyia operation, mke wangu amekuwa ni mtu wa kutoka na kuingia. Na hii yote amejua kabisa kuwa mimi ndani ya mwaka mzima siwezi nikashiriki naye tendo kwa namna yoyote ile. Sasa amekuwa ni mtu wa kutoka kwenda pengine kutafuta wanaume, akirudi huko anarudi hapa akiwa mchafu, hata kuoga hajaoga. Wakati mwingine kabisa nakuwa nasikia harufu ya ajabu, harufu ya mbudu.
Nikimwambia anakuwa ni mkali. Kwa hiyo nakuomba dada, huyu mtoto bado ni mdogo sana.
Yaani nitakaa na huyu mtoto, nitakusaidia kwa vile wewe ni ndugu yangu. Kwa vile wewe ni ndugu yangu. Lakini tofauti na hapo, mimi huyu mtoto nisingelikaa naye. Alafu wewe Domi, mbona umezidi sana upole? Omukazi ukwate kiboko otere. Mpige, akuelewa, akusikia, akuheshimu. Yule si mke wako wa ndoa? Kwa nini unamwacha hivi hivi? Mchape, mtandike, omutere. Nda ukusaidia kuba onukyashasha. Chonka kuba baba waikuze nani mkubwagira mwana wawe. Mungelijua mungelifanyaje kwa kweli?
Natamani kufanya hivyo na si kama siwezi, lakini nikiangalia uwezo wangu na hali yangu kama hii, taanzia wapi? Na mwanamke mwenyewe unavyomuona vile ni mkorofi. Mwisho wa siku nitajikuta naongeza tatizo juu ya tatizo.
Ila kweli hilo umeongea point mdogo wangu. Hiyo ni point moja nzuri sana. Mimi naona kweli mtoto anaweza akapata maradhi. Maana huwezi jua uko wifi yangu anakokuwa ameenda huko na anarudi afanyi chochote. Labda mtoto anafika anamshika, anaweza akamletea kweli maradhi. Na ukiangalia mtoto bado hajafanyaje huyo, hajatembea. Mimi kwa kweli nimelizia kwa roho moja, mimi mtoto nitamshika, nitakubali kabisa, nitakaa naye. Masuala ya mume wangu mimi nitamalizana naye kwangu.
Wakiuliza wanangu waga na waficha, nawaambia bado janitu, nawaonyesha makopa kopa yalopita kwenye simu bado sijafuta. I wish rudi zamani, angalau nipoe tu, tabu zazidi mizani, mama chau umenipa sali, umefungwa nyuki msoto oh. Una kisu kikali, usifuge chuki kwa vita mi mtoto. Umenipa sali, umefungwa nyuki msoto oh. Una kisu kikali, ni wa kujimaliza. Mwambie kaniacha sijaona kasoro, ndo maana naniumiza. Mwambieni nampenda leo mpaka tomorrow.
Jamani, hivi haya maisha ya kununiana, kutokusalimiana yataendelea humu ndani hadi lini? Na isitoshe sisi wote ni wanawake, alafu wote ni ndugu na tunaishi nyumba moja. Asa mnapishana tu hivi kama mjuani, ndio inamaanisha nini sasa? Ili swala ilibidi alisuluhishe bibi, ila kwa sababu na yeye ana mambo mengi, acha niongee kama mdogo wenu. Mnavyoishi hivi, yani amsalimiani, yule kamwangalia huyu kama amjui, ndio mnakuwa mnamaanisha nini sasa?
Mimi hata sina tatizo.
Sitaki kujua nani mwenye shida wala nani mwenye tatizo. Nataka kujua haya maisha mnayoishi humu ndani yataisha lini? Alafu sisi wote ni ndugu, hata kama kila mtu ana mzazi wake. Mnakaa nyumba moja lakini mnaishi maisha ambayo hataeleweki.
Kwanza mimi nimeshamaliza.
Mimi mwenyewe alishaisha kitambo. Basi tu nilikuwa mikazo lakini sina lolote. Naanzaje kupindua meza mbele ya wadogo zangu? Na nilikumisi vipi?
Si ndio?
Kana mwelekezo kaona. Kanajua kusuluhisha watu sasa. Umeshakuwa.
Na kalivyokuwa karembo kenyewe.
Acha.
Leo tunakula nini?
Hebu mwite Suzi.
Suzi.
Abe. Mwangalia hapa anapenda magauni ya kitenge huyu.
Na hii kofia si ndio alomnunulia bibi.
Hii kofia ya bibi amnunulie wapi? Kajichukulia kajivalie.
Ndio maana imekaa kizeezee.
Kwa hiyo mmeniita mniseme au
Tulikuita tukuulize, leo na ratiba ya kupika nini?
bibi wataka ndizi?
Jamani, mimi nilikuwa nimemiss kuku. Tena wali kuku. Dasuzi, wali kuku.
Hizo habari za ndizi hapana. Huko nilikotoka ni furu maharage, mboga za majani ukiongezea na kipigo. Kwa hiyo
Bibi atakubali vipiko vyote hivyo kwa wakati mmoja?
Hawezi kukubali.
Kwani ulipochangia mada haraka haraka, uvivu tu utakupika. Washa majiko manne nipikie mimi wali kuku ndugu yangu. Kwani huwezi kufanya siri ukapika tu kanigea nini mpaka bibi ajue?
Basi angempikia bibi hizo ndizi na sisi angetupikia chakula tunachokitaka.
Haya bana, hata msijali, nitawapikia. Basi sawa.
Wai dasuzi njaa. Wacha.
Yaani huyu bibi kamharibu hadi kutembea. Na umekumbuka kitenge? Kilikuwa pande hizi
tatu. Ndiyo, nakumbuka. Alafu bibi kacha kutugia sio jukuu zake watatu, kampa mjukuu wake Pendo ambaye anampikia vyakula vizuri jikoni.
Yaani kwamba bibi angekuwa mchawi, angemtwika huyu mazima.
Inawezekana akampa, tutajuaje?
Mwanamke una haya wewe, bala zuri usiojua baya. Yaani umeamua kumtelekeza kabisa mdogo wangu. Yaani toka mdogo wangu aumwe, yaani wewe ni wa kwenda tu na kurudi, kwenda tu na kurudi. Muone kwanza. Umesahau hadi na mtoto kabisa.
Hivi wewe unajua maana kutelekezwa? Ningemtelekeza ndugu yako si ningekuwa sipo naye? Uone kama mpaka sasa hivi nipo naye.
Kakunawirisha mwenzio, kakupendezesha, ulivyomuona tu kapata matatizo kaanza kuumwa na wewe ukaanza kiguu na njia tu kama tiki ushikiki.
Hebu kwanza nikustopishe hapo, nasema kaninawilisha. Dada koma. Koma kabisa, utajuaje kama nilikuwa na mambo yangu yakaonifanya mpaka ninahifadhi viela na kupendeza kwa design kama hii. Kwa hiyo koma dada, usinipigie kelele. Mimi kwa sijazaa peke yangu. Uwe mtoto ukimchukua ukimpima DNA na ndugu yako wanafanana kabisa, yani moja kwa moja ni damu yake. Kwa hiyo sio mbaya ukiishi naye. Alafu kwanza jina lenyewe la ukoo unatumia ni la kwenu. Kwa kinachokuuma hapo nini na kupigisha kelele?
Semaje wewe? Kiumbe huyu. Damu yako hii, mwanao huyu. Saizi umemsahau kabisa. Umesahau kama ulizaa. Umesahau kama una mtoto. Aise wewe mwanamke hapana.
Na kuangalia sana unavyoboboja kuhusu mimi. Hivi unaonaje ukaenda ukalala na kaka yako, uende utapata mtoto. Maana wewe uko naye hakuridhishi, ndio maana upati mtoto.
Unanijibuje wewe? Usije mimi kunijibu hivyo.
Yaani wewe koma. Nisije nikakuchakaza sasa hivi. Dada kuja kistaarabu. Kuja pole pole dada. Tena kwa heshima na nidhamu. Na kwa goti juu dada. Hey.
Mke wangu, ulikuwa wapi siku zote hizi tatu? Eh? Na ulikuwa unafanya nini? Ina maana umesahau kuwa ni mke wa mtu? Unaondoka tu unavyojisikia, unarudi muda unaojisikia, si ndio? Nataka kujua ulikuwa wapi?
Kwanza ilo jina la mke wangu koma baba. Koma kabisa, sio mke wako. Sina mume wa design kama yako. Sawa?
Wewe usinijibu mimi hivyo wewe. Mimi ni mume wako. Mimi sio wala wako. Usinijibu unavyojisikia. Alafu tangu lini umeanza kuvaa nguo za kubana? Eh? Wewe naomba unijibu, sawa? Usiniletee dharau, sawa? Nitakupiga, nitakukung'uta. Oho, wewe na Yesu umenisahau. Usinichukulie poa ukahisi haya maradhi niliyoyapata na shindo yako kukupiga. Wewe nzankutere nzenkubarula.
Kwanza nikikuangalia chini, nikikupandisha juu, huna lolote baba, huwezi kunipiga, labda tupigane. Kuna kwenye kupigana, mimi ndo nikupige wewe, sio wewe unipige mimi. Nadhani miungu niokoeni mie.
Nikakiumiza kiumbe hichi, nipishe nipite wewe. Kwa na wewe.
Jamani. Jamani. Kuna nini? Ah, kumbe baba.
Vipi? Uko wapi?
Wapo wapo.
Kivuli cha malezi kimepotea kwenye dunia, wajukuu wanakimbiza tamaa, wakisahau heshima na upendo.
Shoga yangu, sasa kukuuliza, mmekuwa na tatizo gani?
Shoga yangu, wewe acha tu. Ana nini? Ana tezi dume katoka kufanya operation nakwambia, endapo inahitajika akae mwaka mzima bila tendo. Siwezi shoga yangu, najua mimi binadamu na mtoto wa kike pia natakiwa nile nishibe tena haswa, yaani nishibe mara mbili. Nadhani mwenyewe hapo umeelewa.
Kwani katimiza miaka 40?
Atimize wapi? Kwenye familia yao hiyo. Familia ina matatizo kibao, basi na magonjwa ajabu ajabu anayo. Kwa naona kama vile kalisi kwao.
Za saizi shemeji.
Salamu. Hiyo nguo uliyovaa ni ya kulalia au ni ya kushindia?
Wewe kama nani unauliza hivyo? Umemwoa yule? Hauna mhudumia?
Siongei na wewe. Hivi sasa hivi hamtambui kabisa nguo za kuvaa, mnaamua tu kuzurura mnapojisikia, si ndio? Eh? Unatoka kabisa hivyo mtoto wa kike. Mke wangu. Hilo dela unajua kabisa heshima yake lazima lishuke chini. Aya, imekuwaje umelinyanyua mpaka juu? Yaani unaamua kuacha tu mapaja nje unavyojisikia, si ndio?
We baba vipi? Unataka nilipuke? Joto kali ndio maana nimetoka nje kidogo nijitandaze. Si unajua tena na upepo ya mzungu hayo. Sio kama upepo wa Mungu. Kwa niache kidogo wewe ingie.
Hujui mke wa mtu anatakiwa ajistiri namna gani? Eh? Kila mtu hapa anapita sasa, mapaja yako yote yako nje. Aya, ikitokea amekutongoza, utaanza kusema hawana heshima.
Baba, niangalie chini mpaka juu. Mimi mzuri wewe. Kwanza, si ndio vizuri wanitongoze ili wanisaidie kunikizia haja zangu. Wewe unanisaidia nini humu ndani? Si umekaa kama mzigo.
Sawa. Ni kweli bado ni mabinti wadogo sana nikiwatizama. Lakini nikiwaangalia maziwa yenu sio Victoria tena. Wewe Nyasa, yule Tanganyika. Yaani kiasi kwamba yamelala kama soksi za Bakari Nondo Mwamnyeto. Funga funga unbeaten.
We baba, liache lilale. Halina mifupa ili. Kwa hiyo lazima lishuke kawaida tu. Kanyonya mwanao na wewe ukiwemo pia. Kwa hiyo na wewe umechangia kwenye ushukaji wa iliziwa baba. Kwa hiyo asikutoke sana. Wewe nana kama unataka kunishusha heshima, ndio limelala toka lisimame, lina mifupa ili. Kazi yake kulala baba.
Sawa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hebu nipatie maji ya kunywa.
Dasuzi, njoo na maji ya kunywa.
Be,
Haya.
Ninaweza kuuliza swali? Hivi chakula ambacho kimefunikwa kinapelekwa mtaa wa pili, na chakula ambacho hakijafunikwa kinapikwa mtu wa pili? Kipi kina hatari ya kuingia wadudu na vumbi kikahatarisha afya ya mlaji, na kipi kinaweza kumfanya mlaji akawa salama?
Kilichofunikwa.
Sasa unaguna nini?
Anamaanisha kwamba chakula ambacho kimefunikwa kinaheshimika na kilichoko wazi hakina heshima. Na ukijistiri utapata anayejistiri, na usipojistiri utapata msela mwenzako. Unaweza kukaa pia na wewe, nafikiri mada hii inakuhusu. Na unapokuwa hujajistiri, Mwenyezi Mungu na Mtume wanakulaani kila hatua moja ukitembea. Na ardhi pia nayo vile vile inakulaani unayokanyaga. Sijui mnalifahamu hilo? Kwa mfano, akikukataa rais wa nchi na akikukataa mtume ambaye anatambulika katika ulimwengu mzima, afadhali ya ipi?
Afadhali akukatae rais.
Afadhali kwa rais eh?
Wewe kila kitu unaguna, muone.
Na maanisha kwamba huyu ameguna, huenda akawa hafahamu, na wewe pia ukawa huenda ukawa ufahamu, lakini ujifanye mjuzi. Lakini huyu afahamu, lakini mjuzi zaidi. Lakini huyu amejibu vizuri maswali yangu, si ndio? Amejibu vizuri kabisa. Haikukataa mtume, dunia nzima imekukataa. Akikukataa rais wa nchi, unaweza kutoka nchi hiyo kwenda nchi jirani ukapata uhamisho ukafanya makazi yako. Kwa hiyo ni vizuri mkajistiri kama ambavyo leo mmejistiri, mashallah, mmependeza, mnaonekana wanawake wa thamani zaidi. Na yule mwanamke ambaye anajistiri, hata nguo yake akitoa namna hii anakuwa na nuru katika mwili wake. Lakini yule ambaye hajajistiri akitoa nguo, mwili wake unaonekana kama bati tu lililochakaa. Sawa jamani? Lakini pia huyu Mima ni binti ambaye marehemu baba yake na mimi tulikuwa karibu sana. Tumeishi vizuri na alikuwa mwanafunzi wangu wa madrasa, alikuwa akifanya vizuri, ndio maana mnamuona amejibu vizuri tofauti na nyinyi. Kwa hiyo mwanzo wa kujistiri ni mzuri, endelea kujistiri namna hiyo. Sawa eh? Natakia kila la heri.
Kivuli cha malezi kimepotea kwenye dunia, wajukuu
Hebu nifungue kwa kwanza, mimi naona joto hapa. Sheshe.
Mimi naona alikuwa ananipotezea muda tu.
She bongo. She mjini hapa. Hiyo sheshe nakuja kufuata ubwabwa tu hapa ndege huko. Joto jamani. Hivi nyinyi mko msikini unapojisikia mimi?
Afu shoga yangu. Yule ustazi nilikuwa namuona kwa angalia jicho la mahaba huyo.
Mwenyewe nilikuwa nimeona. Kwani hajaacha namba?
Yule ustazi hana hata njaa ya wanawake, usimfikirie kama unavyomfikiria.
Wewe tena ustazati kwa kuwa umesoma kwenye madrasa yake.
Sio vizuri kuwasema mashehe, mtapata laana.
Ah, shoga yangu, mimi hapa pananitosha. Maana hapa pananifikisha. Ah, bwana shoga, safari njema. Mumeo na maneno. Sehemu zo nachoka, yani naenda sijui siku hata nitapata nilipiga nilizabe mpaka kufa.
Usifanye hivyo udugu, utapata kesi.
Ah, wewe acha sasa, ndo nitafanyaje tena?
Vipi kesho tunatoka?
Tunatoka shoga.
Mumeo.
Mume shoga yangu kama udugu wangu tu yule.
Hivyo sasa, samahani, lakini kama nitakukwaza naomba unisamehe.
Hamna shida.
Hivi kweli hujawatamani kweli vijana ndani mle? Maana wale jinsi wanavyokaa mipaja nje, wanajipotika pwete.
Bibi, hii sikujia leo. Mwenyezi Mungu anasema kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala takuru bi zina, msikaribie zinaa, hakika zinaa inatia ufakiri, zinaa inaleta maradhi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Zinaa inaleta mikosi. Sasa matatizo yote mimi haya ya nini?
Kweli.
Siwezi kufanya kitu kama hicho. Mimi nimefuata mambo ya khairati ndani, sikufuata mambo mengine.
Ujue wale wanasungura sungura wale.
Sungura sungura maana yake nini?
Wale wanacheza na akili za watu.
Watacheza na akili za watu kweli bibi. Hujaongea uongo, lakini hawezi kucheza na akili za Mwenyezi Mungu. Lakini nilichokiona ndani mimi ni mbona mabinti wanajistiri vizuri tu. Wamevaa vizuri, wamevaa kidini, wana adabu, watulivu. Sijaona kingine mimi. Ila inshallah Mungu ataniongoza. Atanipa akili na maarifa. Nitawanasa tu.
Amina.
Nitawafuatia kwa ukaribu.
Sawa.
Tuseme inshallah.
Inshallah. Yaani sisi wazee hamtusikilizi. Mpaka waje mashehe ndio mnawaogopa. Na leo mmetiwa adabu. Mmeipata wenyewe. Ha? Wala haula wala kuwata. Hivi ushehe hakunidanganya mimi mtu mzima jamani? Angalia walipo wako bwete, hawana hata nguo. Wako kwenye swimming pool ya kuogelea. Ama kweli jamani, Ibilisi ana nguvu zake. Yaani mpaka shehe Ibilisi amemshinda. Yaani mimi huyu shehe ni ndio maana nikamuuliza, hivi wewe hawa wasichana huku watamani? Lakini jinsi walivyokuwa pale bwete, lazima tu uzalendo utamshinda tu shehe. Yaani mimi hata sielewi vijana. Tayari.
Hey! Mbona shehe? Sisi ndo watoto 2000 bana, tuna akili kama AI. Hey, hey! Uku!
Jamii inalia, mapenzi yamekuwa majeraha, wamekimbiza sura za dunia, wakisahau moyo wa kweli. Oh, bibi analia, kuona watoto wakipotea.
Odi. Wenyewe humu ndani. Haki ya Mungu. Kumbe wake za watu ndio mko vizuri hivi. Haki ya Mungu, wake za watu ni wazuri. Yaani watamu, yaani watamu mno. Yaani sasa hivi nula sikufichi. Yaani sasa bosi wangu akinipa mzigo wa sabuni, bwana peleka sabuni kwa wateja, siendi. Nakuja huku nashinda. Unanipa burudani zile ulizonipa juzi. Wallahi nasema yani nakuja huku unanipa burudani. Nashinda huku mtoto unanipa miuno ulionipa siku ile. Kiukweli nimeenjoy. Sijapata usingizi, nikaona panachelewa kukucha.
Karibu. Alikwambia kuwa hajaolewa?
Aliniambia kwamba ameelewa. Pia aliniambia kwamba wewe hautakuwa na tatizo lolote, na hata kama umekufumania hautatoa reaction yoyote kuhusu wewe, kwamba ataeleza alikuwa ananilipa kuhusu deni langu ambalo namdai.
Ulikuwa unamdai bei gani?
Nilikuwa namdai 1500. Haina haja ya kunilipa hiyo pesa, ingali kwamba mimi na mke wako tushamalizana kuhusu deni langu. So kuwa na amani bro, sina haja ya hiyo pesa yako, wala sihitaji unilipe.
Kaka, hili ni jasho lako. Sawa? Na kile mlichokifanya ni zinaa. Kwa hiyo usitake kulinganisha mtaji ulionao wa biashara yako na zinaa ulioifanya. Kwa nini unanizidi nini cha maana? Eh? Labda basi ingekuwa unanizidi muonekano au unanizidi fedha. Wewe unanizidi nini cha maana mpaka uamue kumchapa mke wangu? Eh? Brother, ile sehemu ambayo wewe ulikuwa unaitumia mimi nimeitolea mahali. Mimi nimeumia kwa ajili ya ile mali ambayo wewe umeitumia. Brother, kitanda changu, nyumba yangu, mke wangu, unaamua kukifunua funua kipochi cha manyoya cha mke wangu jinsi unavyojisikia, bila hata aibu, bila hata kuogopa. Mbaya zaidi, kwa sababu ya 1500 deni la sabuni. Kaka, umeniumiza brother, umeniumiza sana. Si kama sina cha kukufanya, lakini kwa sababu nina busara, nikiamini kuwa yule ni mwanamke tu. Nachokukumbusha, usije ukamfanyia tena mwanaume mwingine hiki kitendo ulichonifanyia mimi.
Ni kweli najua nimekosea sana brother, nimekosea sana, lakini kwa upande wangu bro, kama nilivyokueleza mwanzo, ilikuwa ni masuala ya kulipana katika madeni yetu ambayo tulikuwa tunakopeshana. So alinilazimisha, sikufanya kwa dhamira yangu.
Amekulazimisha. Labda wewe mwenzetu ya kwako ina mabega. Ya kwako ina mabega?
Hapana brother, haina mabega.
Sasa kwa nini unasema umelazimishwa? Kaka, ile uliofanya ni zinaa. Kama wewe ni Mkristo, tafakari njia zako. Na kama wewe ni Muislamu, hivyo hivyo tafakari njia zako, kwa sababu zinaa ni dhambi.
Bado sina fadhali, safari yangu bado ngumu, mwenzako gali misiendi, sijapataga fundi, yani si shwari, hali si hali, napitia magumu, sisijua geta wikendi, nalia kama bundi. Savipi wamekunyamazisha wenye naso wenye jeuri, mimi sikukuridhisha amnaso, yani sifuri, na namba umebadilisha, Insta DP kuna kivuli. Hivi unanifundisha au unanionyesha kiburi?
Miwa kujimaliza, mwambie kaniacha sijaona kasoro, ndo maana naniumiza. Mwambieni nampenda leo mpaka tomorrow, ajua ameniacha.